Bugani tayari yupo hapa kutujuza yaliyojiri. Enoch, uwanjani wako.
Asante sana Harriet, mtazamaji wa TBC, bila shaka leo yako ni njema. Karibu kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Tuanzie pale nchini Kenya ambapo baraza la soka kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA limetangaza rasmi kutokuwepo kwa mashindano ya Senior Challenge pamoja na kombe la Kagame kwa mwaka huu 2016. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la watangazaji la Uingereza BBC ikimnukuu msemaji wa CECAFA Rogers Mulindwa, CECAFA inasema kwa mwaka huu ni ngumu kuandaa mashindano hayo kutokana na sababu za kifedha, hivyo wameamua ni vyema yasifanyike kabisa. Awali nchi ya Kenya ilikubali kuandaa mashindano hayo ya CECAFA pamoja na kombe la Kagame, lakini baadaye wakajitoa na taifa la Sudan likachukua nafasi hiyo, ambapo waliahidiwa na serikali yao kuwa wangesaidiwa fedha kuandaa mashindano hayo, lakini baadaye serikali ya Sudan ikashindwa kuwasaidia. Tanzania bara nayo iliombwa na CECAFA iandae mashindano hayo, lakini nayo ikakataa kuwa wenyeji na kuiacha CECAFA ikikosa mwenyeji kwa mwaka huu katika mashindano yote mawili ya CECAFA Senior pamoja na kombe la Kagame. Kwa hivyo kilio kwa Wanaafrika Mashariki, hakuna michuano ya CECAFA Senior wala kombe la Kagame. Mkoani